Mtazamaji wangu, wameanzana wao wenyewe na kuambia kwamba Ikulu kuu hakukaliki baada ya Rigathi Gachagua pamoja na Rais William Samoei Ruto kuzozana, huku viongozi wa Kenya Kwanza sasa wakianza kurushiana cheche za maneno kuhusiana na mazungumzo ambayo yataenda kufanyika kati ya mrengo wa Azimio pamoja na Kenya Kwanza. Ruto ana support Raila Odinga na yeye waweze kuketi chini wao wenyewe waweze kupata njia mwafaka jinsi ya kuweza kumaliza uhasama hapa nchini pamoja na kuweza kumaliza maandamano hapa nchini. Na Ruto ameweza kusuggest kwamba baba aweze kupewa kitu fulani kwa serikali. Upande mwingine, Rigathi Gachagua na pia viongozi kutoka Mlima Kenya wameweza kugomea hatua zake Bwana Ruto, kitu ambacho kimeweza kusababisha viongozi kutoka Mlima Kenya kuweza kufanya mkutano wa usiku ili kuja kutatua hili, ambapo wanaongozwa naye Anne Waiguru pamoja na magavana pia pamoja na wabunge MCAs kutoka Mlima Kenya. Na hili linakuja baada ya Rigathi Gachagua kuonekana kabisa kuweza kupinga mazungumzo kati ya Bwana Ruto naye Raila, ama kama kutakuwepo na mazungumzo kati ya Bwana Ruto na Raila, Rigathi Gachagua aweze kutumwa kwenye mazungumzo hayo. Karibu ili niweze kukuelezea kila kitu ambacho kimeweza kufanyika. Mtazamaji, nadhani kwamba unapitwa na mengi kama haujaweza kupiga subscription. Ukipiga sub alafu uweze ku turn on notification bell, kisha uweze kugeukia katika mkono wako wa kushoto uweze kulike video, kisha ukipendezwa uweze kushare video hii iweze kuwafikia wengi waweze kujua kila ambacho kinaendelea upande wa Ikulu, kipindi ambapo Raila Amolo Odinga ameweza kupanga kikosi chake kwa minajili ya mazungumzo, huku upande wa Kenya Kwanza mambo yakiwa yanazidi kuchemka, huku viongozi wengine wakisema kwamba hawataki mazungumzo hayo. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Kipindi ambapo mtazamaji unaendelea kukomenti, tafadhali na kuomba uweze kutujuza eneo ambapo upo sasa hivi. Kama uko ndani ya +254, tafadhali tujuze eneo gatuzi, pamoja na kama upo nje ya taifa la Kenya, tujuze katika taifa ambalo upo sasa hivi. Karibu. Kwanza kabisa ningependa niweze kukuchezea sauti hapa ya kiongozi mmoja kutoka mrengo wa Kenya Kwanza wake Bwana Ruto ambaye anafahamika kama Boni Khalwale, akiwasomea moja kwa moja Bwana Rigathi Gachagua pamoja na viongozi kutoka Mlima Kenya eti kwamba hawataki mazungumzo kati ya Raila na William Samoei Ruto. Umeweza kuona mtazamaji wangu, sikiliza hii hapa hivi.
Ruto president kukaa na Raila ni kitu mzuri, kwa sababu afadhali wakae washindwe kuelewana, wapigane ngumi kwa hiyo nyumba, lakini Wakenya tuwe salama. Watoto wetu wasikufe kwa ajili ya sisi wanasiasa. Ninaunga hiyo kitu mkono, na ningependa kuomba ndugu zangu kutoka Mount Kenya. Nimeona jana wamekimbia wakiteta kwamba lazima Deputy President awe ndani ya mkutano. Members of Parliament from Mount Kenya, you are being premature. Kwa sababu watu wa kwanza wawili kukaa alikuwa Ruto na Raila, bandu babuna kura. Alafu wamepitisha kwamba wataita watu tano kutoka upande huu, tano kutoka upande huu, alafu wakae maneno iishe. Kama Mount Kenya mnataka namna hivyo, there's nothing wrong. The deputy president can be one of the five people on the Kenya Kwanza side. Alafu on the Azimio side, Kalonzo Musyoka awe one of those people. Where is the problem? Hata mimi mwenyewe ndio ninakaa kwa hiyo mkutano.
Mtazamaji, umeweza kusikia. Imeweza kubainika kwamba kuna mkutano ambao viongozi wa Mlima Kenya wakiwa wanaongozwa naye Bi Anne Waiguru Baada ya Rigathi Gachagua kuweza kuzozana naye Bwana William Samoei Ruto, kwamba Rigathi Gachagua anasema kwamba hakuna mazungumzo ambayo wataweza kufanya na viongozi wa muungano wa Azimio, kwani waliweza kuwashinda katika uchaguzi uliopita, kitu ambacho napingana nacho kabisa. Kipindi ambapo viongozi hao wawili wanaketi chini, ambaye ni Ruto na Raila Odinga, kuweza kuleta mazungumzo, sio eti kwamba yanakuja kubenefit Raila, yanakuja kubenefit Raila peke yake na Ruto, bali Wakenya wataweza kufanya nini? Wataweza kufaidika. Watafaidikaje? Amani itaweza kurejea nchini, Wakenya waweze kuendelea na shughuli zao za kawaida. Sasa kuna mkutano ambao uliweza kufanyika, nataka nikuelezea hapa kitu ambacho wanapigania. Inaonekana kwamba walikuwa wameacha Rigathi Gachagua nje katika kamati ya watu watano kwenda kujadili na mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya. Tukianzia Azimio, waliweza kuteua Bwana Kalonzo Musyoka akuje kuongoza kina Opiyo Wandayi, seneta wa Nyamira ambaye ni Okong'o Omogeni, akuje kuongoza viongozi wengine kama Amina Mnyazi pamoja na wengineo, mtazamaji, kwenye mazungumzo ili kuweza kuhakikisha kwamba wanaleta matunda mema. Baba aliweza kumwaminia Kalonzo Musyoka, sio eti wengine hawakuwa wanajua cha kufanya. Lakini hebu niulize, hebu acha nikuulize mtazamaji, Bwana Raila Odinga iwapo angeweza kuchagua kama mtu Ledama Olekina. Unajua Ledama Olekina ni kiongozi ambaye anaweza kuleta matunda mema, ndio. Lakini Ledama Olekina ni mtu ambaye yupo na emotions, anaweza kakasirika wakati wowote. Kwa hivyo iwapo angeweza kumteua Ledama Olekina aweze kumchukua kwa hiyo mazungumzo ama kwa hayo mazungumzo, huenda kuna pahala ambapo wangeweza kukwaruzana na Ledama Olekina, huenda akasimama atwange mtu arungu, jinsi ambavyo uliweza kuona kipindi cha matangazo upande matangazo ya kura upande wa Bomas of Kenya, mtazamaji wangu. Vile vile Raila Odinga iwapo angeweza kumchagua Bwana Babu Owino. Babu Owino unajua ni mtu ambaye ni kiongozi ambaye anaweza kaleta matunda mema, lakini Babu Owino naye ni mtu mwenye kuna emotion, ataweza amka atwange mtu, mtazamaji. Kwa hivyo kipindi ambapo Kenya Kwanza wanazozania iti kwamba tuzungumzie Kalonzo Musyoka kwanza. Kalonzo ni mtu ambaye aliweza kuchaguliwa, ndio eti sio eti kwamba Kalonzo ni mtu ambaye ni soft, hapana. Kalonzo unajua ni mtu ambaye tunaweza kusema kwamba ni public figure, ni mtu ambaye amekuwa makamu wa rais, ni mtu ambaye anaelewa, anaweza akaketi chini, lakini akiamua kusimama na msimamo wa Azimio ataweza akasimama na msimamo wa Azimio. Kwa hivyo hataenda kuleta vurugu. Umeweza kuona. Upande mwingine Kenya Kwanza wanataka kupitisha yani watu kutoka Mlima Kenya wanataka kupitisha Rigathi Gachagua. Na Rigathi Gachagua ni mtu ambaye anapenda mambo na kukasirika pamoja na kuweza kurudishia watu vibaya. Inaonekana kwamba kuna kitu ambacho Bwana William Samoei Ruto ameweza kugundua, iwapo ataweza kutuma Rigathi Gachagua kuelekea kwa mkutano, huenda mkutano huu ukakosa kuleta matunda na Azimio la Umoja wa Kenya wakaelekea barabarani. Umeweza kuona mtazamaji. Hivyo inaonekana kwamba hadi saizi kitu ambacho kimewafanya kutotoa ama kitu ambacho kimeweza kuwafanya hawajatoa orodha yao ya viongozi ambao wanaenda kwenye mazungumzo ya Kenya Kwanza, yani ya Kenya Kwanza na Azimio, inaonekana kwamba wanaendelea kuzozana, jinsi ambavyo umeweza kusikia Bwana Boni Khalwale akieleza. Watu wa Mlima Kenya wanataka Rigathi Gachagua. Inaonekana Ruto hataki Rigathi Gachagua, kitu ambacho kimeweza kufanya Anne Waiguru pamoja na viongozi wengi ama wengine kutoka Mlima Kenya wameweza kwenda kwenye mkutano. Jinsi ambavyo unaona hapo, trouble brewing in Ruto's camp as Mount Kenya leaders night meeting led by Waiguru leaks. Yani hali tete inaendelea katika muungano wa Kenya Kwanza baada ya Bwana Ruto baada ya viongozi kutoka Mlima Kenya kuweza kufanya mkutano wao wakiwa wanaongozwa na Anne Waiguru kuja kujadili jinsi ambavyo mazungumzo haya yatakuja kufanyika. Hawa watu wanataka kuwa wabinafsi. Umeweza kusikia jinsi ambavyo Boni Khalwale ameweza kuelezea mtazamaji wangu. Days after a news emerged that President William Samoei Ruto secretly met Azimio boss Raila Odinga in Mombasa on Friday for talks, trouble could be brewing inside Ruto's Kenya Kwanza camp. Kitu ambacho nimekuelezea, State House hakukaliki. In fact, kuna mkutano ambao umeweza kuitwa upande wa State House tarehe 2 Agasti saa 8 kamili mwaka 2023. Hatujui ni mawaziri watakuja kukaa transferred Hatujui iwapo Bwana Ruto atakuja kutangaza timu ambayo itakuwa inajadili na muungano wa Kenya wa Azimio la Umoja wa Kenya wake Raila Odinga. This was after reports emerged that section of Mount Kenya leaders have disapproved of any attempts to have the two leaders come together for a dialogue. Unaona, Mlima Kenya, mtazamaji, wanakataa pasiwepo na mazungumzo kati ya Raila na Bwana Ruto. Umeweza kuona huku viongozi hapa nchini wengine wakitaka kwamba mazungumzo yawepo, cost of living iweze kufanya nini, iweze kuteremshwa, taxes iweze kuteremshwa pamoja na masuala mengine, lakini Mlima Kenya wao wanataka kuwa wa binafsi. Umeweza kuona. According to the Standard Digital, a meeting by section of Mount Kenya leaders in Kenya Camp, Kwanza Camp was immediately convened to discuss the Ruto Raila probable dialogue. In a late night meeting held on Sunday in Rwanda, a group of Mount Kenya leaders are said to have met to discuss recent political developments in sources indicating their strong opposition to President William Samoei Ruto engagement with opposition leader. Yaani wao hawataki kabisa Bwana Raila Odinga waweze kuzungumza naye Bwana Ruto. Wao wanataka zile vita ambazo zimekuwa zikiendelea hapa nchini baina ya maafisa wa polisi pamoja na Wakenya, maafisa wa polisi kuwaua watu, maafisa wa polisi kuwakimbiza watu, vita hivyo wanataka viweze kuendelea mno. Viongozi hao kutoka Mlima Kenya wanataka kuwa wabinafsi. The meeting, chaired by Kirinyaga Governor Anne Waiguru, saw the attendance of several governors and leaders from Mount Kenya region. According to an insider source, the primary concern centered around the potential consequences of talks with Raila Odinga, citing past instances where Nairobi business suffered due to protests orchestrated by Azimio la Umoja wa Kenya. Hao wanataka kuona ubaya peke yake ambao utaweza kutokea baada ya Bwana Raila Odinga kuweza kupatana na William Samoei Ruto kwenye mazungumzo. Umeweza kuona, mtazamaji wangu? Hawa kitu Governor Anne Waiguru and other leaders in attendance expressed their reservation, urging Deputy President William Samoei Ruto to carefully consider the disadvantage and the repercussions of engaging in dialogue with Raila Odinga. Yani hawa mtazamaji wangu, hawa hawataki kuona ubora pamoja na matunda ambayo itakuja kutokana katika upande wa mazungumzo haya ya dialogue. Wanataka kuweza kuangalia kitu ambacho kitatokana, kitu kibaya ambacho kitatokana kati ya mazungumzo ambayo yatakuja kufanyika kati ya Raila pamoja na Ruto. Kitu cha kwanza ambacho singependa kuweza kukusomea chapisho hilo lote, kitu cha kwanza ambacho wanasema kwamba iwapo Bwana William Samoei Ruto naye Raila Odinga wataketi chini waweze kufanya mazungumzo, huenda Bwana Raila Odinga akaweza kuletwa kwa serikali, na kipindi ambapo Bwana Raila Odinga ataweza kuletwa kwa serikali ili aweze kupewa cheo chake, huenda Bwana Rigathi Gachagua akaweza kufanya nini? Akaweza kuwekwa kando, jinsi ambavyo tuliweza kuona mwaka 2018 kipindi ambapo Raila waliweza kuzungumza na Uhuru, Bwana Ruto akaweza kuwekwa kando kiasi. Mweza kuniona, mtazamaji wangu, hawa watu wameanza kuingiza njeve, wanataka Bwana Rigathi Gachagua aweze kuwepo kwenye mazungumzo, ndiposa iwapo wataweza kutaka kitu kama kufungua server, wataweza kutaka kitu kama kupunguza cost of living, eti Rigathi Gachagua aweze kuwanyamazisha. Rigathi Gachagua ndio tunajua ni kiongozi, lakini yule mtu anapenda sana sana mdomo, mtazamaji wangu, kurudishia viongozi wengine wabaya, yaani vibaya. Je, wewe unaona kwamba Bwana Rigathi Gachagua akikuwepo kwenye haya mazungumzo, mazungumzo haya yataleta matunda kweli? Ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kusema nasi. Je, wewe unaona ni nini ambacho huenda kikatokea iwapo Rigathi Gachagua atakuwepo miongoni mwa ile kamati ya watu watano ambayo itakuja kuteuliwa na muungano wa Azimio, yani wa Kenya Kwanza, kuja kuzungumza na muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, timu ya Azimio ikiongozwa naye Kalonzo Musyoka? Ingekuwa ni vizuri uweze kusema nasi na rejea na mingi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Hichi ndicho kituo chako nambari moja pekee ambacho kinakusogezea matukio ambayo yanaendelea hapa nchini. Tafadhali nahisi kwamba unapitwa na mengi kabisa. Ili usije ukapitwa na mengi, tafadhali piga subscription, uturn on notification ili kipindi ambapo tunaachia matukio unayapata kwa utaratibu. Usicheze mbali.
Langu jina ni Mr. Eagle 8.